Mjukuu wangu.
Sasa mbona unaanza kunicheka tena? Nimekuja.
Imeninogea baada nimekuona, nafurahika sana moyo wangu. Sasa wito wangu niliokuita, familia ya Mzee Makoroboi, usiwe na mazoea naye, usiwasiliana nao, usiwachangamkie, usifurahi. Mzee Makoroboi, watoto wake, wajukuu zake wote, kifamilia tu, familia ya hapana, nakwambia usije kusubutu ili ninalokueleza. Umenielewa?
Sawa. Kwa tatizo gani?
Usitake tatizo, ila ufuate ninayokuambia. Usifuate tatizo na utalijua we tatizo, lakini usilifuate tatizo. Ninachokueleza fanya hicho hicho, hata kama ningeondoka mji huu, ulifuate hilo hilo niliyokuambia.
Sasa mtihani. Sasa mimi nahusika na nini na hili tatizo la kati ya familia yao na familia ya mama? Sijui.
Mnasikia wajukuu zangu? Mimi nimewaita hapa kuja kuwaeleza rasmi kabisa. Nimewaita hapa, kuna jambo moja kubwa sana.
Swala gani?
Kuna mtu anaitwa Bimacho. Huyu Bimacho mimi sitaki mzoee kwake wala na familia yake, kuanzia watoto wake hata wajukuu zake, sitaki muwazoee.
Kwa nini babu?
Sababu naijua mimi, na hii ni amri, hakuna kuuliza sababu.
Babu, kwa sababu gani? Tupe, yani tupe chanzo chake.
Sababu naielewa mimi, hakuna haja ya kustahili tena. Kama wewe dada yako mkubwa nimeanza kumweleza habari hizi na amenielewa. Unapoambiwa amri, hakuna haja ya kuuliza tatizo ni kwamba amri ni amri tu.
Yaani unatuambia tu kwamba sitaki mazoea na familia Bibi Macho. Wakati sisi hatujui nini tatizo. Kwa hiyo nataka utufafanulie kwamba yule sitaki mazoea kwa sababu ya hili hili hivi. Hata sisi tukawa tunaelewa. Sasa ukituambia tu sitaki sitaki sitaki, afu sisi hatuelewi tatizo, mnatuachaje?
Lakini unajua maana ya amri?
Babu unatuchanganya. Hebu tuambie kwanza ukweli.
Ukweli ni kwamba Bimacho huyo mimi hatuelewani toka miaka mingi. Kwa hiyo na nyinyi nimeshaona mna mazoea mazoea na yeye na familia nzima ya Macho. Kwa hiyo kuanzia sasa amri moja tu, sitaki kuzoeana naye yeye na familia yake yote.
Monica, nimekuja kiwiziwizi hapa.
Hata mimi nashangaa mpata ujasiri gani wa kufika hapa. Maana hata babu yangu na yeye hapa geukuta. Viazi vya vita lika pata mwagwa hapa.
Ila mimi Monica nashangaa kwa sababu haya mambo haya familia zetu nashangaa kwa nini hazielewani. Isije baadaye katuathiri na sisi. Na ni kitu gani hicho ambacho kinasababisha jambo hili siishe?
Mimi mwenyewe nashangaa, sijui chochote, labda nikuulize wewe. Bibi yako alimfanya nini babu yangu?
Hata mimi sijui. Labda wewe babu yako alimfanya nini bibi yangu?
Mimi sijui chochote.
Sasa tufanye kitu kimoja. Maana hili tatizo linaweza kuwa kubwa hata vizazi kwa vizazi. Watoto wako na watoto wangu wanaweza wasielewane kabisa na bifu likaendelea. Unaonaje kama ukimuulizia vizuri babu yako na mimi nikamuulizia vizuri bibi yangu tupate tatizo ni nini?
Sawa, na mimi nitaenda kujaribu.
Basi sawa, haina shida. Ngoja nikuache wewe endelea na mapishi hapo.
Ah, karibu.
Haya, asante. Ila Monica, mimi nahisi wewe babu yako ni mchawi.
Unasemaje wewe?
Ndio. Kwani uongo? Bibi! Bibi!
Acha bibi yako mchawi. Mbavu nini? Yaani nakwambia hivi. Yaani popote tunapokutana mimi na wewe, kazi inaendelea. Mimi babu yangu mchawi mimi.
Fanyaje? Sogea hapa.
Nini kwani wewe?
Pumbavu.
Mbona je?
Je, kufanyaje? Sogea hapa.
Kwani nimekufanya nini?
Hii familia inaichukia hii.
Hata mimi pia nakuchukia.
Wewe mama yako hakunifukuza mimi na kizinga cha moto.
Tena afadhali. Yaani baba ametuambia tusicheze na nyinyi. Nakuchukia kama nini na wewe na familia yako na bibi yako na watoto wenu wote. Ndio.
Sasa
Niache! Mama!
wow. Sasa ukaseme nimekutupa. Si mnatuchukia?
Mama!
Na mtuchukie zaidi, pumbavu.
Mama! Mama! Mama!
Ah, unarudi kimbia. Pumbavu. Jitahidi basi mboga na maji hayo. Nile niondoke.
Sasa ameenda wapi? Ameenda wapi?
Ndio hivyo. Unaweza mumeo yuko hapo wewe kuja kumweka. Ili wewe. Ujue? Ujue si mume wako.
Sasa kama sijui alikwenda nitasema ameenda.
Huyo mumeo kanipigia mwanangu. Kamnyanyua kamtupia kwenye pori.
Tena amenyanyua kama kiroba cha mahindi, isiume hivyo. Kuna upupu, kuna nyasi, kuna visiki.
Unasikia maneno hayo? Kwa mwanangu tunafanya?
Tuanze na huyu.
Ah, kitu gani?
Mimi sio mimi ndo niliontupa.
Sogea hapa.
Inabidi tumgeuzie.
Sijamtupa mimi, mimi sijamtupa mimi, niacheni.
Wewe.
Mimi sijamtupa mimi. Mimi sijamtupa mimi. Tupia mimi jamani.
Nenda mume wako.
Yaani niliona hivyo hivyo kuuma, nililia hivyo hivyo, akanipiga tena mgongoni kukofi lisiume hivyo.
Sikiliza. Tunaanza.
Kulikuwa kuna visiki basi washe hivyo upupu, mabungu momo.
Wewe unasikia mateso aliyopata mtoto wangu? Unasikia wewe? Wewe.
Usijifanye kulia hapa.
Pumbavu. Twende mwanangu. Jinga. Pia jinga nini?
Sikubali, yaani sikubali. Mimi nazalilishwa na tupwa pale. Sitaki, sikubali. Ni bora hata ningeoana na mwanaume mwingine kuliko kuoana na mwanaume kama kumbe makubwa. Yaani hapa sio nimeolewa kwamba nimeolewa na mwanaume, ninakaa na mwanamke mwenzangu ndani.
Nini tena?
Yaani nini tena unauliza unatoka na ugali chooni? Huo ugali ndio unatoka na chooni sasa hivi jamani, unatoka na ugali si kwa nini usiweke pale? Chooni. Umezidi. Hivi.
Wewe unafikiri yule mwanamke angenikuta hapa? Si ningeua mimi. Mimi nimekimbia kesi, sijamkimbia yule mwanamke.
Umekimbia kesi.
Tena kwanza ningemvunja vunja yule nikaua jela. Mke wangu utaishi na nani hapa?
Wewe umekimbia kesi. Walichonifanya mimi unakijua? Si umekimbia kesi? Ungenikuta pale nimelala, nimekufa, si ungezidi kuweka kesi na ugali wako wa chooni.
Wangenivaa kumoja sasa.
Mbona kuwili umewakimbia? Kama kumoja wangekuvaa, mbona kuwili kwa umewakimbia? Umewakimbilia nini?
Tuna umekupiga sana.
Ah, unauliza tena. Jibu hilo. Umeniachaje mimi? Ona sasa anavyojidanganya. Na maana misuli yako umeacha kuitanulia hapo kabla hajaondoka, umeenda huko unarudi ndio unajifanya unaitanulia tanulia misuli.
Tule kwanza ugali.
Umlishe nani ugali wako unaenda na kula mwenyewe. Na sipiki Ugali wewe unakula mwenyewe. Si umeenda umeona bora kukimbilia chooni. Kula mwenyewe. Mimi si. Hivi hivi. Ah. Umefanya nini mpaka ukakimbilia chooni?
Sijui. Wale itakuwa shobo zao tu. Wananishobokea shobokea kwa sababu tunakaa vizuri. Lengo hatugombanishe mke wangu wale. Fanya fanya tu tule.
Ule na nani? Kula mwenyewe, mimi ugali wako kwenda chooni sili. Ungeacha pale ndio ukakimbia, lakini umetoka umeenda nayo chooni unarudi. Uje uniendesha mimi tena. Ah, sili.
Haya.
Wewe. Ndio unachota tu hapa, mbona hujazi? Nipe kwanza hiyo nichote kwanza.
Kwa hiyo haraka sana kunishinda mimi au?
Nipe kwanza nichote.
Wewe bwana mtata, niachie kwanza kaka yangu.
Sasa muda wote unachota tu hapa. Kwani unafikiri watu hatuna kazi ya kufanya?
Hebu niachie kaka. Naomba niachie kaka. Niachie hiyo kopo. Naomba kwa hiyo mkorofi sana ilipo hapo au?
Ndio hivyo. Mimi niache kuchota hapa nisije.
Nimekukosea nini labda mpaka nimwage maji? Eh?
Wewe muda wote unachota maji, wewe muda wote unamaliza wewe kuchota maji, si watu hatuna kazi ya kufanya.
Nakuuliza nimekukosea nini?
Kwani unanifikiriaje wewe?
Niache! Niache nakwambia.
Sikiza nikwambie.
Wewe bibi yako mchawi.
Mimi bibi yangu mchawi.
Ndio mchawi.
Mimi bibi yangu mchawi na hakika.
Ndio mchawi, niache. Niache.
Kwa mimi bibi yangu mchawi.
Ndio bibi yako mchawi, kuna unajua bibi yako mchawi. Niache! Niache! Wewe nimekukosea nini? Niache kwa.
Wewe ni kiburi sana wewe.
Dada.
Be.
Hii nakusifu kwa tumepoteana yani miaka miwili kama hatupo kijiji kimoja. Na hamu ya kuongea na
Nipe swaga.
eh? Mimi bwana wewe ananichanganya kweli shemeji yako. Yaani nitawa siku sasa siku hizi anakunywa.
Anakuchanganya. We.
Anakunywa pombe kwa kusonga mbele, akienda nitawa sikukuu. Hiyo kurudi mwakani. Napita kufuata fuata wala ninachoambua hapo ananiambia, "Hey, utameza jiwe." Kuniambia mimi mwenye mume nitameza jiwe. Lakini ninachokuambia kunywa kwake yeye kukiendelea, mimi bwana nataka nigaidi. Unaonaje dada yangu?
Kumbe nilisikia anaishi na fulani yale kweli.
Wala kuniambia dada wewe wakati umesikia.
Amwali basi naogopa umbea.
No. Umbea gani lakini? Eh? Niambie.
Ah. Staki, naogopa umbea kusutwa.
Sawa umbea gani mimi wewe, mimi ndugu yako kuzaliwa wewe, mama mkubwa na mdogo, uwe na roho katili.
Sema uliyeji.
Sasa tuachane na hayo. Mimi mjo wangu kwangu wangu, shida yangu sehemu ya kulima pale bondeni pale nipande mpunga.
Sikupe shida.
Eh?
Lile shamba linakaa tu, wala yupo anayelima.
Ndiyo.
Kesho twende nikakuonyesha.
Eh? Hapo imeninogea, nilikuwa na wasiwasi.
Utapata tu.
Eh? Na shida mimi alafu pa kuonja watoto siku moja, sio na nguvu ya kulima lota.
Yaani isikupe shida, utapata.
Yaani hapo we mwenzangu umewahi. Yaani wala una matatizo, umeishi naye vizuri toka miaka mliokaa nyinyi mpaka leo nikifikiri. Ah, wewe wao hapo ulete kwanza kadaa wako na mimi.
Hey, si zizi ni bahati yangu.
Eh?
Eh. Lugha. Mdomo huu.
Lugha.
Sasa.
Sasa mimi ndugu yako sina lugha. Eh? Usiseme hivyo vibaya. Yaliyonikuta mwenzio nisikitikie.
Nyimbe abala na pinjire nyimbe nde ebala pinjire nyimbe lero ebala na pinjire nyimbe gwe ebala pinjire nyimbe nde ebala na pinjire nyimbe ngwajoko pante ndaji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji wananda wande na pinjire nyimbe gwe ebala na pinjire nyimbe lero gwe ebala na pinjire nyimbe lero gwe ebala jinyabulende mali baimwe nimbe jinyabulende oiba pinjire nyimbe ebala na pinjire nyimbe nde ebala pinjire nyimbe ngwajoko pante ndaji pamoja na mwenyekiti wa
Ah. Kumbe mwizi wa shamba langu ndio wewe?
Mwizi mimi?
Wewe ndio. Nani kakuruhusu kulima hapa?
Toka mwaka gani mimi wewe uliwahi kusikia hapa kwamba Bimacho ameiba? Wapi? Wewe mzee wewe.
Unalima hapa, nani kakuruhusu ulime?
Mzee. Usiniambie mwizi. Hili shamba mimi sio nimeingia tu. Nimekuja zamani hapa. Uliwahi kunisikia mimi nimeiba? Mimi shambani nimeomba kwa rafiki yangu Mama Kilaka na amenionyesha mpaka humu mote humu humu.
Mama Kilaka hana shamba hapa. Shamba hili ni la kwangu.
Wewe mzee wewe ntata sana.
Wewe sina utata mimi, na nachokushauri ni kwamba kuanzia leo simama kulima hapa. Hakuna kulima tena hapa.
Hili shamba la Mama Kilaka ni rafiki yangu, nimemuomba na amenikabidhi shamba hili mpaka matamu akani nilime, na amenionyesha mpaka wote. Wewe kwako paka
Sasa nakwambia hivi, hili shamba sio la Mama Kilaka, ni la kwangu mimi. Kuanzia sasa marufuku wewe kulima hapa.
ning'owe mpunga kabla hujatendeka.
Mimi nakwambia ng'oa mpunga wako huu. Hili shamba sio la Mama Kilaka akaukabidhi wewe, hili shamba la kwangu mimi. Kuanzia sasa hivi marufuku, mimi napita.
Wenze. Ya una tabia mbaya. Una tabia mbaya wewe. Kama unijui, unaning'olesha mpunga kabla hujafanyika. Mzee.
Nakwambia ni marufuku kuonekana hapa. Toka. Mimi napita hivi.
Yaani mzee ni mbaya hivi. Mtendaji, mimi mjo wangu kwa mguu wangu nakuja kukuripoti.
Ndio.
Kuna kesho na kesho kutwa nimefukuzwa shambani kwangu na Mzee Mako, na mle kuna mazao. Hilo shamba nimeomba kwa rafiki yangu Mama Kilaka, na akaniambia kwamba ulime mwaka hata kama mwakani. Sina muda wa kulima hapo mimi, ndio akanigaia nimelima. Sasa naona ajabu Mzee Mako ananikuja kuniziwia lile shamba nisilime, ndio kuja kwangu.
Kwa sababu umekuja kuja kutoa ripoti kwenye ofisi ya afisa mtendaji, na mimi kama mtendaji sasa nakuamuru wewe rudi, nenda shambani ukaendelea kufanya kazi zako za kila siku za shamba.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa endapo kama atakuja tena na kukufukuza, basi ofisi hii iko wazi, wewe njoo, alafu uje unipe ripoti, alafu tutachukua hatua zingine zinazostahili.
ndio, ndio. Asante sana, nashukuru kwa msaada wako.
Umenielewa? Asante sana. Asante. Karibuni sana, hii ofisi iko kwa ajili yenu.
Haya, asante dada.
Unasemaje?
Safari ya kwako bwana. Mbona tunapendana sana
Nyumbani kwako? Tumekutana hapa.
We dada.
Unasemaje ndogo wangu?
Mimi si jambo za nyumbani. Dada, mmoja nikija kwako, vitendo vya Mzee Makoroboi kwa kweli si naishangaa. Shamba umenigaia wewe, nimekuja kuomba kama rafiki yangu, jamaa yangu, dada yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yeye anasema shamba lile mimi alinihusu, na mle ndani kuna mpunga. Mpunga ule niliopanda ule ananilazimisha ning'owe.
Ung'oe?
Ning'owe.
Kwa yepi?
Shamba sio langu wala wewe sio la kwake, shamba ni la kwake yeye.
Shamba mimi lile nimenunua na Nzee Kadewele. Yeye atasemaje shamba la kwake?
Basi amwali hapo unaponiona hapa, nisikondeshwe hivyo na mzee kama yule. Anasema hapana, utakiona changu kama ung'oe, utakiona changu mimi. We, mimi sasa hebu nikamwambie kwanza mwenye shamba hili. Haya yepi mimi?
Basi we subiri. Na mwendea huko huko Mzee Makoroboi. Atanitambua.
Nitashukuru dada.
Nakwambia, Ucheze, yani leo nakufunga hapa.
Wewe mimi sijafungwa na wewe.
Ndio nikushindwe wewe kizee wewe.
Ah. Wewe toka lini ukajua bao?
Nishinde mimi bao.
Wapa mimi nakupiga mtawalia, habari imekwisha.
Muntawaidia utajijua mwenyewe, mbona ondoka kabla. Sikuli moyo.
Wewe unakula kete.
Ndio hivyo.
Cheza huko.
Nacheza. Cheza.
Nacheza. Hatuona mimi sichezi bao.
Hajidai kunikula.
Sasa ni sikukuu.
Utajitetea.
Habari zenu?
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Wewe kwa nini shamba umemwambia asilime yule Bi Macho? Wakati shamba uliniuzia.
Ehe, kumbe ndio mlivyoelewana huko.
Wewe uliniuzia mimi?
Wameambiana wa.
Wewe
Natakaje?
Mimi sio mwewe.
nataka alime shamba lile la kwangu. Si uliniuzia?
Wewe sasa subiri hapo hapo.
Wewe mtoto, babu yako ameenda kufanya nini ndani?
Simuulize mwenyewe unamuona.
Wewe.
Ah, mimi sio mwewe.
Wewe kama mmeambiana huko,
Yo, kata. Mbona kimbia si uje?
wewe uje tena hapo sasa wewe mtema kuni.
Kutuharibia tu. Huyo utakatwa. Watu wengine hawa hapa si wanatuharibia tu michezo. Njoo cheze babu.
Wewe mama. Shamba ile la kwangu mimi.
Mzee Makoroboi.
Mimi
Wewe mzee mtata wewe, na umesifikana kijijini hapa wewe.
sina utata wote na nacho kushauri sasa hivi nenda kang'oe mazao yako yale.
Sing'o ile shamba amenionyesha mpaka wote huku kwangu, huku kwa mako. Sasa mimi nitatokaje kwa upande huu niingie kwako wewe?
Ninachokuambia kang'oe yale mazao yako.
Sasa wewe nilazimisha nikang'oe, kisa ni tumegombana wewe na mimi?
Hatukugombana, lakini wewe haukuniomba mimi, umemwomba mtu shamba lake, wewe umevamia tu.
Ila kumbe wewe mzee wewe wako toka lini wewe? Sehemu ile iliuzwa marehemu baba yako mzee Mbubu.
Wewe hakuna aliyekauza pale.
Hakuna.
Ile shamba ni la kwangu mimi.
Yeye alienda kuvamia tu kupanda mpaka nazi upe tu na unasifikana kijijini hapa.
Usitafute sababu wewe.
Sababu ya kuniua?
Oho.
Eh?
Mimi napita na kwenda zangu, na kesho nikute umeshang'oa.
Mzee Mako.
Mimi naondoka.
Wenze. Wewe siye Mungu. Kwa dunia pana jwa nkulungwa gani yoyo. Nigwe nungu jwa nkulungwa. Alo la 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 yeye nungu jwa nkulungwa.
Wewe. Kumbe wewe mbishi. Nilikwambia ng'oa mpunga wako. Sasa mawili, na ni amri maalum. Utang'oa mpunga wako shamba lote au la upakae upanga huu.
Samani nze. Nitang'oa mpunga huu.
Sasa ng'oa, hii ni amri, amri moja tu.
Sijaiba.
Ng'oa mpunga wako.
Shamba ili mpunga wangu.
Tena unang'oa na kusimamia hapa hapa.
Shamba la kwangu mzee,
Shamba sio la kwako, nimekuambia ng'oa mpunga.
lakini mzee wewe na kuna nini? Eh? Unanikatisha la sina la.
Ng'oa nakwambia.
Nitang'oa.
Au unataka ni
Lakini naomba samahani.
nimekwambia kama nani, kama upanga au kung'oa.
Tang'oa. Nimekukosea nini mzee?
Ng'oa, nimekwambia mpaka umalize shamba lako lote hili.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sasa wewe si mbishi.
Ningekuja kesho kuja kung'oa mzee.
Ng'oa leo hii nakusimamia hapa hapa mpaka umalize. Hakuna. Afisa mtendaji,
Ndio.
mimi nimekuja kuitika wito, nimeitwa kwenye ofisi yako.
Okay. Hapa bwana, mimi nimekuita kwa sababu kuna mama mmoja alikuja hapa kuja kutoa malalamiko. Wakati amekuja shambani, wao wakamfukuza. Lakini hata hivyo manake mimi alipofika hapa kunielekeza nikamruhusu tena aende shambani, mimi kama mtendaji na ndio mlinzi wa amani. Amekuja tena amekuta wewe tena safari hii ukiwa unapanga kabisa. Tatizo ni nini?
Huyo mimi nimemfukuza shamba, sio la kwake, ni shamba la kwangu mimi, ndio maana nimemfukuza.
Sasa alipofika yeye, aliposema ile shamba yeye la kwake. Alafu yule mama huyo mbone kama una ugomvi naye toka muda mrefu, kwa sababu kwenye ofisi yangu kumbukumbu bado inaniletea hapa kwamba nyinyi mna ugomvi sana wa muda mrefu. Shida inakuwaje mpaka mnagombana gombana?
Afisa mtendaji, mambo ya Kaisari mwachie Kaisari mwenyewe. Ugomvi wa mimi na yeye tuachie mimi na yeye. Mimi hapa nilichojia nikuja kuitika kuhusu swala la shamba.
Sasa hapo mimi nimekuelewa, tuyaache hayo ya Kaisari, tumwachie Kaisari kama unavyosema sasa, kwa sababu swala lilikuja ofisini. Sasa hivi mimi tayari wewe, ili tupate usuluhisho wa swala hili, basi inabidi niwaiteni wote wawili muje hapa, afu tuje tuliongelee vizuri.
Tena mimi nashukuru kwa hilo.
Sasa subiri nikuandikie barua, utakapotoka hapa uibebe ukampe.
Asante. Sawa.
Hii barua shika. Sasa kwa sababu yule mama una ugomvi naye toka muda mrefu, hii usipeleke wewe, kwa sababu msije mkaenda kupigana tena. Ukifika kule mtafute mwenyekiti wako wa kitongoji aende akampe. Kwa hivyo siku ya Jumatano mnatakiwa wote muje hapa ofisini. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, asante.
Asante sana.
Tendaji, nimekuja kupeleka hii barua.
Ndio.
Amenishtaki mzee Makoroboi.
Aha, sawa. Hapa bwana, ni kweli huyu mzee nilimpa barua ya wito kukuita wewe, alikuja hapa kuja kulalamika kwa sababu wewe inaonekana umevamia kwenye shamba. Sasa hili swala kwa sababu limekuwa kubwa afu ugomvi unaonekana wa muda mrefu, kwa hiyo nimeamua kumuita afisa mtendaji wa kata ili tuje tushirikiane kiofisi kuliamua hili swala hili. Kwa hivyo ndugu afisa, hawa bwana wananchi wangu kidogo na matatizo ya shamba, walileta hapa taarifa yao, kwa hiyo mgogoro wao nimeona mkubwa, kwa hivyo bora nimekuona na kushirikisha.
Nashukuru kwa kunishirikisha. Nafikiri jambo si geni sana kwangu. Mara kadhaa mwewe kunishirikisha, lakini kila mmoja wao nimewahi kukutana nao kumsikiliza shida ni nini, na tumejitahidi kuwasuluhisha mara kadhaa, lakini inaonekana kama jitihada tuliyoifanya imefeli.
Ndio. Sawa.
Sasa leo kwa mara ya mwisho tumekutana hapa, nafikiri itakuwa ni njia sahihi kwa hao watu watueleze tatizo ni nini, kwamba tatizo ni shamba, mgogoro wa shamba, au kuna tatizo lingine nje ya shamba.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kikao cha leo nafikiri kitakuwa kikao kizuri kwa hao wazee wetu, watuelekeze shida ni nini. Kwa hiyo nafasi ni yao, utawakaribisha. Kama kuna mtu yoyote ana jambo la kueleza atueleze, ukiacha wale ambao wanatueleza kila siku.
Mimi nafikiri mzee Makobo umeshaelewa alivyosema afisa wetu pamoja na mama, amenieleza vizuri sana kiongozi wetu, na kwa sababu yeye ndio mkuu wa kata hii, naona mmemuelewa vizuri kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Hebu tuelezeni changamoto ni nini, tatizo kitu gani mpaka inafikia hatua hii mnagombana gombana kila muda kwa ajili ya shamba?
Asante sana afisa mtendaji. Ni kwamba mimi nilivyo hapa
Ndio.
sina la zaidi au la kuanzia huko nyuma kuliko na habari hizi za shamba.
Ndio.
Sina la zaidi hapo.
Kwa hiyo uko tayari kuelezea Huu juu ya ugomvi wenu.
Ugomvi wangu mimi na huyu ni shamba.
Wewe tumekuelewa. Na wewe mama usinamsikie anasema yeye shida yenu, maana baada ya kumuuliza nafikiri umetuelewa. Kwa hivyo yeye anasema kwamba nyinyi tatizo lenu ni issue ya shamba tu. Kwa hivyo ndio kwa hivyo hivyo.
Mimi huyu swala yani kwanza sijui na simpendi, yani kwanza mimi sikubali nalo maswala ya shamba, sikubali sababu shamba juzi.
Okay. Hapo nafikiri mwauliza na lengo lilikuwa nataka tujue tatizo ni nini, kama kuna chanzo kingine nje ya mgogoro wa shamba. Lakini wazee wetu wanaonyesha wanajaribu kutuficha, hawataki kufunguka hilo jambo. Sasa nafikiri tusiumize vichwa na kupoteza muda. Huu mgogoro wa muda mrefu na mbaya zaidi umeingia mpaka familia zao. Kila siku migogoro ambayo tunaisuluhisha hapa ni migogoro kutoka kwenye familia zao, kwa sababu hao wanagombana na watoto pia hawaelewani wa pande zote mbili.
Ni kweli. Kweli. Ndio.
Imepelekea sasa uvunjifu wa amani kuwa mkubwa sana kwenye hizi familia. Sasa ili tuweze kuwasaidia, nilichokiona kwa sasa, hawa wazee nataka niwachukue na wafikishe kituo cha polisi, wahojiwe kwa namna nyingine ili waweze kueleza siri. Hapa kuna jambo tofauti na mgogoro wa shamba kama ulivyo. Tuna migogoro mingi tumewahi kuipokea, tumeishughulikia na imekwisha. Kwa nini mgogoro tu wa huyu mzee na huyu mama ndio unashindikana? Kwa kuna jambo hapa sasa, hili jambo kwa sababu tunahojiana kwenye mazingira ya kawaida kila safari, nafikiri wanashindwa kufunguka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa nafikiri tufuate tu hatua zingine za kisheria, watusaidie wenzetu kuwahoji kwa nini mgogoro unaendelea na hutaki kuisha.
Okay.
Kwa sasa nahitaji askari, tafuta askari hapo nje wafike, waje kuwachukua, tuwapeleke kituo cha polisi, wataenda kuhojiwa kwa njia nyingine tofauti na hii.
Hebu subiri kwanza hapo kidogo, mimi nataka nifunguke.
Aha.
Kuna kumbukumbu imenijia sasa hivi kwa hapo zamani, ni kwamba mwaka wa 1970 huyu mama nilimtaka.
Ndio, ndio.
Nilichofanya nilimuonga shamba.
Afadhali tumekutana. Fatuma, naona unatoka shamba. Mimi swala langu ni lile la kila siku. Nakupenda sana. Sana tena Fatuma. Na nikuahidi kitu. Niko tayari kukufanyia kila kitu ili mradi tu nikupate mtoto mzuri kama wewe.
Kuna wanawake wangapi hapa kijijini?
Ndio ujiulize sasa Fatuma, eh?
Wapo wengi.
Kwa nini nimekufesi wewe?
Mimi ndo sikupendi sasa.
Fatuma, na kukosaje mtoto mzuri kama wewe?
Mimi sikupendi bwana.
Nitafanya kila kitu ili mradi tu nikupate. Haiwezekani mimi ndo wa kuyumba. Eh? Mtoto mzuri kama wewe Fatuma nakukosaje? Na niko tayari hata lile shamba letu kule niliuze kwa ajili ya huyo mtoto. Fatuma, leo hii naomba unisikilize. Yaani unisikilize japo hata dakika mbili tu. Na kama nitachokiongea leo kwako sio pointi, nitanyosha mikono kwa kweli. Fatuma, siku mbili hizi nimekaa, nimewaza na kuwazua. Nimeona kabisa kwamba huenda wewe unihitaji mimi kwa sababu ya hivi nilivyo. Unahisi kwamba kuna vitu utavikosa kwangu. Sasa mimi nafikiri niko tayari kukupa hata lile shamba langu la ulisi ambalo ameniachia marehemu baba.
Sijaelewa. Rudia.
Nasema kwamba lile shamba langu la ulisi ambalo ameniachia marehemu baba nitakukabidhi iwe mali yako halali, ili mradi tu mimi na wewe tuwe kitu kimoja.
Lini?
Hii ni wewe tu. Ukiwa tayari basi hata kesho.
Hata siamini.
Ndio imeshakuwa Fatuma, niamini.
Sikuamini hata kidogo. Sawa. Mpaka twende kwa mwenyekiti tukaandikishane ndo nitaamini.
Fatuma, hilo mbona sio tatizo. Kwa mwenyekiti tu kesho ipo. Mimi nitakupitia, tutaenda kwa mwenyekiti. Tutaandikishiana, pia tutafuatana wote mpaka shamba, nitaonyesheni mipaka yote ya shamba.
Mimi nataka kesho.
Ete? Kwa umenikubalia.
Mpaka nikiona shamba.
Hilo sio tatizo, na hili ni kutoe hofu sasa. Sawa eh? Mimi nataka tuapiane kabisa kabisa. Hichi kijiti nataka tuvunjiane. Mimi nitakitunza, Wewe utakitupa au wewe utakitunza, mimi nitakitupa. Sawa?
Utakitunza.
Ah, haina shida. Tuma. Mimi nadhani hapo umeamini kila kitu. Si ndio?
Bado mpaka nikiona shamba.
Sina shida. Fatuma. Mwenyekiti. Wageni.
Karibu vijana wangu.
Asante. Mheshimiwa, ujio wetu sisi tuna jambo letu.
Ni jambo gani?
Yaani mimi wa kuyumba na huyu bibie, kuna biashara tumeifanya ya shamba la mikorosho lile la ulisi.
Ah, kule bondeni.
Kwa hiyo nimemuuzia. Kwa nikaona si vyema kama tutamaliza tu kienyeji yenyeji pasipokuja sehemu sahihi kama hii, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa tusiye tukabadilikiana. Ni vyema tufike sehemu kama ambayo tutaweka ushahidi.
Umefanya vizuri sana kijana. Yaani huo ndio utaratibu na hiyo ndio sheria ya nchi yote. Hamwezi mkauziana vitu kienyeji kienyeji inakuwa shida. Umefanya vizuri sana. Labda kwamba hili shamba mmeuziana kwa shilingi ngapi?
Shilingi 3,500.
3,500.
Yeah.
Binti, ndivyo hivyo umelipa hiyo hela?
Ndio.
Sasa mimi kama serikali inatakiwa tufike nikajiridhishe ile mipaka ile yote ili nijue. Linaweza likatokea jambo la kesho kesho kutwa afu nikashindwa cha kujibu. Ili tufanye safari tuende tukaonyeshane ile mipaka. Ngoja nifunge nyumba yangu.
Yeah, haina shida. Uangalie kuanzia pale. Unaona pale kwa korosho. Sasa unaona sasa tukaanzia ingo ile ile. Pale linaenda pale chini kabisa. Mzee Asumani Yusuf. Tunachukua ingo hii hapa tunateremka. Basi tangulia. Haina shaka. Mambo bana yako bulbul. Kwa hii solovea yote hii. Hii yote mpaka huku chini.
Na huku?
Huyu sasa ndio yule mzee nani yule pale.
Ah, sawa.
Mwenyekiti bwana aliuliza maswali hapa majibu unayo. Sasa huku imeenda mpaka kule chini. Tena hapo utaona vizuri.
Aha.
Unaona ule mwembe?
Ah, sawa.
Sasa ule mwembe kule ndiko mwisho wa shamba letu.
ndio
Ambapo sasa kule tumeungana na huyo mzee Asumani Yusuf.
Ah, vizuri sana.
Kwa mzee, mimi nadhani kwamba kila kitu kimekaa sawa.
Kwanza ndio nimejiridhisha mipaka yote. Na we binti, kuanzia sasa hivi ni mali yako, ili shamba lote ni mali yako.
Asante, mimi nashukuru.
Nimtoe hofu. Usiwe na shaka. La kwako mama. Sawa. Iwe asubuhi, iwe mchana, usiku, korosho okota. Wewe tu.
Sasa tusipoteze muda sana.
Ndio.
Maana mzunguko ule Sasa hizi miguu hii sasa wazee sisi tumechoka.
Ni kweli.
Kwa naona hapa tufanye tu safari ya kurudi nyumbani. Sasa labda sina, nimetoka kule kwato kwata kwata nimefika kusijui mnanifikiriaje hiyo?
Ah, hilo mzee wangu sio na shaka.
Ehe.
Sasa nitakupitia pale kwenye gahawa pa siku zote.
Ewa, sasa mimi mzee wa gawa.
Anakufahamu vizuri mzee wangu.
Basi tuondoke.
Haina shaka.
Umenunua sehemu gani?
Ndio hiyo. Sema yenyewe ndio hiyo. Kwanza pale hivi kuja hivi mpaka kule juu.
Na ule mkorosho mkubwa?
Ah, sio huku hivi.
Ah.
Umeona kikenje?
Eh.
Eh. Kule juu.
Sasa wewe.
Hapo hadi pale.
Wewe kumpaka pale?
Eh.
Ah, wewe una akili sana sasa. Ndio kukoto.
Wewe mwache huko. Unajua kwamba huyu mke wa mtu?
Wewe mke wako nani?
Fatuma. Leo hii mimi unanishangaa, eh? Unanikana.
Blaza.
Mimi sio mke wako.
Kwani vipi? Fatuma nani huyu tena?
Kanisani au msikitini? Mimi simjui.
Sikiliza bro nikwambie. Huyu mimi ni mke wangu. Na hata ile shamba ambayo nakuonyesha ni la kwangu mimi. Nimemuonga huyu kwa mapenzi yangu.
Fatuma, ili shamba umeonga umenunua?
Nimenunua baby.
Ati eh? Sasa kitu gani?
Wewe umenunua ile shamba?
Eh.
Fatuma, hilo ulimpa nani?
Twende kwa mwenyekiti.
Ah, Fatuma, huyu ni bro, ukisikia Yesu alikataliwa mara tatu na Petro, ndo haya yanonikuta leo mimi.
Sikiza, sikiza. Umeuza?
Alafu sikiliza nikwambie bro. Eh? Wewe huwezi kujua mimi na wewe tumetoka wapi. Sawa? Alafu sio unadandia dandia tu miti mingine ina miiba kaka.
Imani yangu mimi wewe nyinyi mmeandikishana. Sasa sidhani kama wewe unakuja kiasira tena shamba lako.
Sawa. Eh? Kama cha mtu kinaliwa, mimi nitaona.
Haya maneno.
Bwana nyewe wanaume piganeni hapo. Piga, piga, baby jitahidi piga.
Fatuma, umeamua kuishi na wauaji? Umeamua kuishi na wauaji?
Piga, piga.
Umeamua kuishi na wauaji Fatuma?
Piga, piga. Mpige.
Umeamua kuishi na wauaji?
Mpige.
Wewe nitakubona hapana. Nikwetu basi.
Wewe poa. Ishi na wauaji wako.
Mwanzo kwa tunachezaga. Titi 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 dali titi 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 titi.
Mwanamke alifanyia mimi mambo ya ajabu. Wewe mwenyekiti, usinikimbie. Mwenyekiti, nimekuja leo kwa jambo lingine.
Alafu mbona tunashtuana wewe inakuwaje?
Kushtua vipi mwenyekiti? Wewe unakumbuka jana mimi nimekuja hapa na yule binti mweupe mweupe yule kwa ajili ya shamba.
Sasa shamba si uliuza lile?
Ndiyo.
Sasa tena nini?
Sikiliza mwenyekiti, yule mwanamke mimi sio kwamba tuliuziana lile shamba. Eh? Lile shamba mimi nimetoa kwa moyo wangu mkunjufu, moyo wa upendo, eh? Kwa sababu nampenda yule mwanamke. Nikasema basi hata shamba nimpe la ulisi. Lakini kilichonitokea leo nimefika pale shambani, nimemkuta na mwanaume mwingine anapita kumuonyesha mipaka. Mimi uko nifanyia hivyo mwenyekiti mimi?
Ana makosa gani? Yeye ana makosa gani?
Shamba si langu.
Lake hapa maandishi kwa. Sasa tena ni
mzee, yule mwanamke lile shamba sio kwamba tumeuziana. Eh? Lile shamba mimi nimempa kwa moyo wangu wa upendo. Nampenda yule mwanamke, nikaona basi hata shamba ni muonge.
Yaani wewe una akili kabisa. Yaani ndio ulichofanya hicho. Yaani wewe mjinga kabisa. Yaani hilo shamba ni shamba lako umeshakosa hilo.
Shamba lake namna gani mwenyekiti? Na wakati nakwambia shamba langu mimi la ulisi.
Sasa yeye alichukuaje? Wewe si mmeuziana?
Si upendo lakini.
Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili kweli?
Sawa, sawa, lakini mimi nimekuja kwako na unisaidie mheshimiwa.
Hakuna msaada. Sisi kama serikali msaada hakuna. Ujinga ni wa kwako. Wewe ujinga gani huu?
Kwa hiyo ina maana shamba mimi nimelipoteza.
Unauliza ndani kuna wazungu. Kwa sababu unajua hospitali ya misheni. Wewe mjinga kweli wewe. Umeshakosa hilo shamba, mpumbavu mkubwa. Ngoja Akusaidie nani?
Lakini mzee naomba unisaidie. Lakini mwenyekiti,
unikala lakini nini? Mjinga.
Fatuma. Kwa shamba nilipoteze, mtoto mzuri nimkose. Haiwezekani, mimi nitajua kufanya, haiwezekani. Haiwezekani.
Ilikuwa ndio hivyo. Sasa huyu mama mimi hanitaki.
Hivi tangu miaka ya 70 hadi 2020 na kitu, kumbe huyu mgogoro chanzo ndio ilikuwa hicho. Mama, hebu kweli hii habari ikoje? Hebu tupe na wewe ufafanuzi.
Ni kweli analoliongea ni la ukweli, si la uongo, lakini simpendi. Namkataa hadi leo. Simtaki, simtaki. Na hilo shamba aliniuzia. Shamba aliniuzia. Nilikuwa sielewi ananitega. Shamba mimi aliniuzia. Leo hii ananiambia kwamba basi uposi ile, kama hapana nataka shamba langu. Sasa na mimi sitakubalia nalo.
Lakini unajua nyinyi sasa hivi ni watu wazima na kila mtu mimi nafikiri tayari ameshajenga familia. Na haya masuala yanaendelea kiukweli hayako vizuri nyinyi kuyaendeleza. Unaona, ilikuwa jambo jema sana leo alivyokuja hapa kiongozi wetu, tungeweza kulimaliza hili ndani humu. Sasa na nyinyi kila mtu yuko hivyo. Hebu amuone kama mtatuletea picha mbaya hapo sasa.
Labda mzee, msimamo wako ni upi? Kwa sababu umeeleza sababu ilikuwa ni hiyo kumtaka mama, lakini mama anakiri kweli ulimtaka na kwa bahati mbaya hamkukubaliana. Msimamo wako kwa sasa ni upi?
Mimi msimamo wangu ni ule ule, kama mama atanikubalia mimi kesi itakuwa imekwisha.
Nzuri. Mama, mmemsikia mzee anasema kama ukimkubalia kesi itakuwa imeisha. Tunakusikiliza. Uko tayari kumkubalia?
Moyo wangu hauko ridhaa kwa kusema niyafanye hayo. Sina haja na huyu mtu. Simpendi, simuhitaji. Yaani amenichukia. Kwa nini asiniheshimu? Mimi na ndoa yangu nalinda.
Mtendaji, huyu mama mimi kama hata nitaka ni kwamba ile shamba achie, na kama hata achia mgogoro hautakwisha.
Sasa mzee, kaa tuendelee kuongea wakati umekaa.
Mimi hapana, sitaki
Umesimama maana yake ni
Wewe, mimi wewe.
nani, mimi sina haja, mimi natoka,
kwanza hapa ni ofisini.
Wewe.
mimi afadhali mimi
Usinipande kichwani, ninachokuambia usinipande kichwani.
Sikiliza kwanza, hapa ni sehemu ya ofisi.
sina haja na shughuli na
Sikupendi.
Hebu wazee, kwanza hapa ni sehemu ya amani.
Sikupendi. Na lile shamba la kwangu. Lile shamba la kwangu mimi. Wewe
Unajua hii sehemu hii inatakiwa ya utulivu
Wazee.
wewe mzee, utakuja kupata makofi wewe.
kidogo.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe vipi wewe?
Tafadhali. Hii ofisi inatakiwa mheshimu.
Yaani yule mzee yule aangalie.
Tutawaitieni polisi hapa sasa.